Hii mikopo napenda kuipongeza serikali kwamba halmashauri zetu kote nchini inatoa hii mikopo ya asilimia 10 kwa vijana, wakina mama na walemavu, na inafanya vizuri sana kusema kweli, Mheshimiwa Spika. Lakini bado hii mikopo haitoleta matokeo chanya kama tunavyotarajia, kwa sababu kwanza zile pesa ambazo zinatolewa na halmashauri ni ndogo sana. Lakini pia halmashauri au serikali imesema kwamba mikopo hii itolewe kwa vikundi mbalimbali vya vijana, wakina mama na walemavu. Kwenye vikundi sio kila kijana wana idea ya kwa pamoja jinsi gani ya kufanya biashara. Kwa hiyo wanajikuta wanachukua hii mikopo, baada ya kuchukua hii mikopo wanaanza kugombana kwa sababu kila mtu ana idea yake na kikundi kinavunjika. Vikundi vinavyovunjika pia mikopo ile iliyochukuliwa kwenye halmashauri haiwezi kurejeshwa kwa wakati. Kwa hiyo inapelekea hii mikopo kutoonekana faida yake kubwa kwa vikundi ambavyo vinachukua mikopo na hasa vijana. Lakini pia ningependa kuishauri serikali ingeangalia ni jinsi gani inaweza kumwezesha kijana mmoja mmoja kuchukua hii mikopo. Amesema mbunge mwenzangu wa vijana pale Asia kwamba kijana mmoja akijikomiti akachukua mkopo, akaaminiwa akachukua mkopo, ni rahisi kurejesha kwa wakati ili kijana mwingine au watu wengine waweze kukopa zaidi. Lakini yule kijana pia ataajiri vijana wengine nyuma yake watano au 10, atakuwa ameongeza ajira kwa vijana zaidi. Pia ningependa kuishauri serikali iangalie ni jinsi gani inamsaidia sasa kijana. Benki zetu nchini Tanzania hazisapoti vijana sana. Unakuta benki wanakuambia ukienda na business idea wanakuambia kwamba ni lazima uwe na collateral au uwe na bank statement kuanzia miezi 6, mwaka au miaka 3. Sasa kijana kama mimi nimetoka kwenye chuo VETA na ujuzi na kila kitu, sina hiyo collateral, sina hiyo bank statement, sina cash flow nzuri, nitawezaje kuanzisha biashara bila kuangalia mfumo mzuri wa kutusapoti vijana? Lakini pia benki zetu zimekuwa rahisi sana kukopesha wafanyabiashara wakubwa, sisi wabunge na wafanyakazi wa kiserikali, lakini vijana imeweka kwamba ni lazima wawe na security. Mimi ningependa nishauri serikali iangalie ni jinsi gani itakaa na hizi taasisi za kifedha, itaangalia ni jinsi gani inaweza kumsaidia kijana mwenye idea nzuri ya kibiashara. Iweke tu uaminifu. Kijana ana business idea nzuri, anaweza, anachokiongea anakijua, anaweza kufanya biashara, imwamini, imwezeshe afanye biashara. Mheshimiwa Rais wakati anafungua hili bunge